Shem lake, niambie.
Habari safi, habari ya jioni.
Nzuri za kwako.
Salama shemeji, samahani,
Bila samani shemeji yangu.
imebidi nitoroke. Kuna jambo moja hapa naomba tuliongee kama inawezekana.
Kuliko ni shemu wangu jamani.
Ni kuhusu mdogo wako shemeji yangu. Mdogo wako ananinyanyasa sana.
Ndio.
Mdogo wako sasa hivi huu tunaanza mwezi wa tatu sasa, sipati haki yangu ya ndoa ndugu yangu, sipati haki yangu ya ndoa shemeji yangu.
Jamani.
Hebu fikiria, hata kama ni wewe, ninateseka sana, na kila napouliza sababu sipewi, yani sipewi sababu yenye maana, yani haniambii kama ni sababu yoyote ile.
Upewi sababu ya msingi. Oh, pole shemeji yangu.
Nimeshajishusha sana, nimeshaongea naye sana, nimeshamdanganya na lakini bado.
Yeye hajui ndio anakupa nafasi. Hajui ndio anakupa nafasi ya kwenda kwa wanawake wengine kweli?
Kwa kweli nimevumilia sana.
Usijali shemeji yangu. Nitaongea naye. Nitaongea naye shemeji yangu.
Mpaka nimekupigia simu ni kwamba ninateseka sana, nimeshindwa kuvumilia, naomba unisaidie, naomba unisaidie kwa hilo shemeji yangu.
Usijali. Yataisha shemeji yangu. Yataisha. Nitakusaidia shemeji yangu.
Asante, asante.
Aya. Hawa watoto wa siku hizi. Kwenye ndoa unamnyimaje mume haki jamani? Akikutoroka. Watoto wengine hawajui jamani. Hizi ndoa zinatakiwa Ngoja nimpigie huyu. Ndoa sio mchezo. Hey. Ndoa sio mchezo. Asichukulie mchezo mchezo. Na haiti. Haita.
Dada, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam mdogo wangu, niambie.
Dadake, vipi hali?
Namshukuru Mungu si jambo.
Vipi, kuna mpya huko?
Mpya nyingi tu, lakini umenichosha leo. Leo umenichosha.
Nini tena dada? Kitu gani dada? Kitu gani ushaanza hivyo?
Siku yani mimi sianzi, mimi namalizia.
Aha.
Namalizia. Haya wewe, kisa cha kumnyima mwenzio haki. Kaja shemeji kalalamika hapa, wewe unamnyima haki. Haya kulikoni?
Huyu mwanamume huyu, yaani ndo kaona jashtaki huko.
Yabidi aje aseme.
Dada, mimi mengine sikuhadithii tu, sitaki kukwambia kwamba kila kitu nitoe nije nikwambie.
Kulikoni? Kulikoni?
Mwanamume kama skaveta dadangu, akipanda amepanda, haulali, ukilala unalalia pajani.
Halo. We.
Eh? Yaani anachimbua chimbua dadangu kama anachimbua madini eh?
We.
Bora Sotoleza anachimbua madini na anapata na faida, na yeye anapochimbua chimbua namna anatafuta nini?
Le. Na kama kajaliwa sasa mgulubije ndio basi ndio kazi.
Tena hapo ndio usiseme dadangu. Yaani usiseme kabisa vitu vingine nashindwa tu kuhadithia. Ninakwambia wewe kwa sababu dada yangu ndugu yangu wa damu.
Lakini ngoja nikwambie.
Shemeji yako kajaliwa hasa, mashallah kajaliwa, lakini hiyo chimbu chimbu hakuna kulala.
We, mashallah chunkurodida. Lakini ngoja nikwambie mdogo wangu. Kwenye ndoa kuna kazi, mwanamke ni kama mashine babu.
Sawa dada. Sawa, nalijua hilo.
Mwanamke unatakiwa ujikaze babu.
Sawa dada.
Utazoea, utazoea mdogo wangu, na mambo ya ndoa hayo.
Nitazoea.
Ndoa muntaradadi mama, lazima uminyane nayo.
Hapana, kwa kweli sio kwa mume wangu. Mashallah dada, sikwambie yani nampenda mume wangu hatari.
Kwa heri mwaliwa. Kwa heri, kwa heri. Kwa heri mdogo wangu, staili 360 nilizokufunda zinakutosha ndugu yangu. Hebu tumia staili zozote uweze kumkabili huyo mwanaume. Mashallah, wenzio ndo wanawataka bongo wao.
Aya dada, nashukuru. Nashukuru, nashukuru, nitakomaa naye mpaka nitazoea.
Haya, kwa heri.
Haya dada.
Haki ya Mungu.
Dada, mambo njema za kwako?
Safi, habari? Njema kabisa.
Madam, za saizi?
Nzuri, habari yako?
Salama tu za hapa.
Njema, namshukuru Mungu. Karibu Alex.
Asante. Sasa kuna kitu hapa naomba tujadiliane na kama itawezekana tupate majibu yaliyo sahihi.
Ndio. Ndio, karibu sana. Karibu.
Kuna hii tabia ambayo imezuka hivi karibuni ya baadhi ya wanaume kutoa siri za ndani za wake zao, na anavotoa hizo siri anampa dada yake na mke wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii tabia inaendelea kushamiri.
Ndio.
Nilitaka kujua hii ni sahihi ama si sahihi, dada.
Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi, kwa sababu mwanaume anapokutana na changamoto ndani ya ndoa, mtu wa kumwambia ni ndugu yangu mimi wa karibu. Hawezi kwenda kumwambia rafiki ama jirani. Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi, kwa sababu yule ni dada yangu wa damu kabisa.
Okay. Madam.
Kwa kweli hii ni changamoto, naweza nikasema ni changamoto. Kama alivyosema Diana hapa, Kwamba ni sahihi kwa mtazamo wa mabinti zetu wa sasa, kwa sababu bado hawajafikia age, anaweza kasema ni sahihi kwa sababu dadake ndio mtu wake wa karibu. Lakini kwa watu kama sisi ambao tumepitia nyanja ndefu katika mahusiano, naweza nikasema sio sahihi, kwa sababu kama unavyofahamu madada wa sasa hivi ni madada wa digitali. Unaweza ukaenda ukamueleza shida yako, halafu ile shida yake akigeuza kuwa fursa. Ehe, inategemea na shida. Labda natoa kitu kimoja cha mfano. Labda mdogo mtu au shemeji ametoa taarifa kwa dada mtu, kwa dada wa mke wake kwamba mimi mke wangu labda haniridhishi kwa sababu mimi na maumbile makubwa, si ndio? Sasa dada mtu anaitafuta hiyo fursa ya kuwa na mwanaume mwenye maumbile makubwa, hajampata. Sasa unatarajia nini hapo?
Sawa.
Diana, unatarajia nini hapo sasa?
Sawa.
Kama dada yako hajaruka futi ndefu.
Sasa kabla ya dada, mimi pia nikawa nafikiria kama dada alivyosema ni sahihi na ulivyosema wewe, na kwamba anaweza kaa na maumbile makubwa na vitu kama hivyo na fursa akaichangamkia. Ndo nikawa nawaza kama ni sahihi, vipi dada akiingiwa na imani akaamua kumsaidia shemeji yake inakuwaje?
Akamsaidia shemeji. Hiyo ndio changamoto, ndio maana mmesema kwa sisi ambao tumepitia nyanja ndefu katika mahusiano tunajua kwamba hii wakati mwingine sio sahihi. Kuna vitu vya kuongea na vitu vingine vya kuongea. Labda kwa wanaume kama umekutana na changamoto kama hii, tafuta bibi ambaye hawezi kuwa na tamaa ya kukufata wewe mwanaume kukuhitaji. Lakini mtu kama dada kwa kweli ni changamoto. Wadada wenyewe siku hizi hawajali undugu. Undugu umekuwa na changamoto kwa kweli. Yaani dada hamjali mdogo mtu, mdogo mtu hamjali dada, wala hana uchungu naye. Kwa hiyo anaweza akafanya lolote lile.
Eti dada ni kweli?
Sio vyema kufanya hivyo, lakini kwa mfano mimi ndugu yangu akinifanyia hivyo, ina maana kwamba hata undugu unaishia hapo, kwa sababu mimi nimemfuata kwa ajili ya kunisaidia.
Unaua ndugu.
Sasa unaoa ndugu kwa ajili ya mwanaume?
Kabisa, kwa sababu mi lengo si kwamba yeye afanye kile kitendo, lengo ni kusaidia ama kutoa ushauri ambao utatusaidia mimi na mume wangu.
Na
Kwa nini anaamua kufanya hivyo?
anachosema Diana, undugu, watu wengi wameua undugu najua eh?
Kwa sababu hiyo.
Yaani kwa sababu hiyo, yaani huyu kamchukua huyu, huyu kamchukua huyu. Sasa hii fursa
Sawa, sasa
dada mtu akichangamkia undugu upo kweli unaweza ukafa.
mi nafikiri tutakesha hapa. Nilichokuwa nafikiria na ambacho natamani kusikia kutoka kwenu nyinyi wote.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza nitaanza na madam, na ningependa kusikia kutoka kwako wanaume wenye hizi tabia, hasa hasa kabisa wenye hizi tabia, unawashauri nini?
Ndio. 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 Mimi nawashauri wanaume, ukiwa na changamoto, hebu tafuta watu wazima ambao wamekuvuka. Kuna kina bibi, kuna bibi mpaka wa ukoo. Hebu tafuta watu wazima ambao unaweza ukawaeleza hii changamoto yako na wakaweza kukusaidia. Lakini usitafute mashemeji ambao wako marika sawa na mkeo. Hii sio sahihi. Na pia kwa wadada ambao labda unaletewa changamoto kwa bahati mbaya na shemeji yako kama hivyo, usichangamkie fursa ukamchukua huyu mtu wa ndugu yako. Kwa kweli sio vizuri, mnaweza mkasababisha hata mauaji katika familia.
Sawa dada, mi naomba unishauri kitu na utushauri pia, uwashauri pia wadada ambao inafikia hatua anasababisha mume anatoa siri zake kwa dada mtu.
Okay, asante. Kwa upande wangu mimi kitu ambacho ningeweza kushauri kwamba unapopata changamoto yoyote ile ndani ya ndoa, kitu cha kwanza ni nyie watu wawili kukaa na kujadiliana masuala ya ndani ya ndoa yenu, kwa sababu nyinyi ndo mnaoishi ndani ya ndoa na nyinyi ndo mnaoweza kuiendeleza ama kuijenga ndoa yenu. Utakapompa mtu taarifa za ndani nje, utakapompa mtu taarifa za ndani ya ndoa yenu, ina maana kwamba unaenda kubomoa ndoa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, napenda kuwashauri watu kwamba unapokutana na changamoto ya ndoa, kitu cha kwanza ni nyie watu wawili kukaa na kuweza kusolve hiyo changamoto.
Jamani, nashukuruni sana. Asante madam.
Asante sana, asante Alex.
Asante dada.
Asante.